Bwana, karibu tena. Hii ni Bwigane TV, langu jina Cosma Constantino, niko na Ibrahim Mao hapa namba 10 kutoka KMC. Leo nazungumza naye hapa kuelekea mchezo wa kesho kutwa hapo dhidi ya Simba Sports Club, maandalizi yake binafsi yakoje, lakini pia tutapiga maswali mbili tatu ya kichokozi. Mambo vipi?
Mambo fresh, vipi hali?
Salama, kwema?
Kwema.
Mambo yanaenda?
Mambo yanaenda kama kawaida.
Umeshiba?
Alhamdulillah.
Umeshiba umetoka mazoezini?
Sasa si bado nikimali naelekea ndashiba zaidi.
Ilishashuka.
Alishashuka kitambo, si unajua.
Bwana, tuambie maandalizi yako binafsi kuelekea mchezo wa kesho kutwa. Umejiandaa vipi?
Kikweli nimepata muda wa kujiandaa kwa sababu nilikuwa na nyekundu, sasa ndio narudi inshallah. So nimepata time mingi ya kujiandaa kimimi, pia as a team tumejiandaa vizuri. Na nipo tayari na tupo tayari.
Uko tayari na mpo tayari? Okay bwana, tunatazama michezo minne mmeshinda. Bila shaka umekosa michezo miwili isipungua.
Mchezo miwili.
Mchezo huo tunategemea kuona uwanjani.
Inshallah mchezo huo, inshallah kama venye tumepanga au venye tumetrain itakuwa ndio hivyo, inshallah mtaniona uwanjani.
Morali ya timu ikoje?
Morali iko juu sana kwa sababu tumetoka kushinda mechi mbili zilio in back to back, yani sasa hii mechi ya tatu. Najua mechi ngumu, mechi sio rahisi, lakini mechi zote sio rahisi. Sasa sisi tunaichukulia tu kama mechi ya yenye tumetoka kucheza, so hiyo pia itakuwa kama hiyo inshallah.
Mnaenda kukutana na mechi na timu ambayo inafanya vizuri mpaka sasa hivi, lakini pia imepushiwa na matokeo ya juzi pale Chamazi. Nyinyi mmejiandaje kisaikolojia wachezaji?
Sisi kisaikolojia tumejiandaa tu kama sisi tunachukuliaga kila mechi yani kama finali. Sasa kila saa tunachukuaga mechi moja at a time, so sasa hii nini yetu, focus yetu na determination yetu yote iko kwa hii mechi ya Simba, na ndio maana sasa tumejipanga vizuri. Hakunaga special and special ati treatment au juu mechi, sisi tunajipanga tu kama kawaida.
Mwalimu anazungumzaga nini nje ya uwanja, lakini pia ndani ya uwanja mnapoenda kukutana na game tough kama hii?
Hey, man, semaga kuna word moja anasemaga ndo ukuwe timu kubwa lazima ucheze timu kubwa na ushinde timu kubwa. Hiyo ndo itakufanya ukuwe timu kubwa. So sasa sisi sasa hii kitu yenye tunapanga ni turudi kwa ile nafasi yetu yenye tumepanga inshallah. So sio wao peke yao wanahitaji hizo point, pia sisi tunazihitaji inshallah. Sasa tutaona venye itakuwa, ila tuko na high hopes.
Safari mko namba 6 msimamo wa ligi, lakini msimu jana mlikuwa mnafanya vizuri mno.
Sasa kuna unajua ligi bado inaenda ikibadilika, lakini bado ligi mwanzo. Tumebakisha game kadhaa ndo tumalize first leg, ila kurudi kwa ile sehemu yetu tutarudi inshallah. Tunaichukulia kila mechi venye nimekuambia kama finali, so finali yetu iko kesho kutwa. After hapo ndo tutajua.
So fahamu Ibrahim Mao ni mtu wa namna gani? Wasimfahamu Ibrahim Mao ni mtu wa namna gani?
Aina namna gani?
Wewe ni mtu wa namna gani?
Mimi tu namna yangu si ya kawaida tu, mimi ni mtu napenda kukaa nyumbani, kukaa nyumbani tu, kuchill nyumbani na familia.
Kitu gani unapendelea sasa? Kitu gani unapendelea zaidi tofauti na mpira?
Kudansi kweli.
Kumbe niko na sasa.
Mimi dansa mbaya, hatari.
Chino.
Naongoja chini ona maana niite nije hapo.
Kwa ikatokea siku nafasi humo.
Mimi nipo hatari tena. Mimi hata nilikuwa nataka niwe dansa ila sema tu mpira ikaingilia ingilia hapo.
Kwa hiyo nyimbo gani za kibongo au za mbele?
Mimi zote zote sasa hivi kwanza sasa hivi timu yetu tunapiga sana mapiano changing room. Mimi ndo naongoza hapo kwenye dancing. Ndo tuna create zile vibe. Mimi dancer sasa hivi unaniona Michael Jackson fulani.
Bwana, kumbe ni dansa tu, hicho kitu tulichokuwa tukijui kwako. Ehe, okay, tushikilie kwanza hapo. Lakini nataka kujua kitu gani hutokuja kukisahau kwenye maisha yako kwenye soka?
Kwenye soka kwanza yenye naweza sema, mimi tangu nianze kucheza professional sijai kupata nyekundu. Yani maisha yangu.
Ilikuwa ndo ya kwanza hiyo.
Yani hata haijakuja vile na njano mbili, imekuja mara moja, yani unexpected. Sijawahi tarajia kwanza mimi ati midfielder ati nitakuja kupata nyekundu. Yani haikukuwa kwenye malengo yangu, ila ndo mpira sasa ndo inakuonyesha Unajifunza kwa kila kitu, ndio hiyo sasa.
Imekuwa historia maishani mwako.
Hiyo sasa imekuwa historia. Yaani sijui hata imekuwa kwa vipi, ila ule jamaa sikuwa nimemuona, kwa sababu ningemuona singeweka hiyo mguu pale. Ila ndo mpira sasa ni kujifunza, unapata mimi mwenyewe inaniuma kwamba nimekosa mechi mbili na haikuwa kwa malengo yangu obviously. So ni kitu yenye ya kujifunza na nipo imefanyika pia nimejifunza mengi kutoka hiyo, na imenipatia nafasi ya mimi kujiprepare kisaikolojia na mentally. So sasa hii nimerudi stronger than before.
Hivi kuna kitu ambacho ushawahi kufanya uwanjani uje kukisahau mpaka leo tofauti na kadi nyekundu kwenye mpira? Yaani labda ulitoa pasi au ulifunga goli au namna gani vipi ukasema hiki kweli nimefanya kitu kizuri mno?
Mi yani sina yenye ya kunishtua kwa sababu hizo ni vitu nafanya kila mechi. So sina nini ya naweza sema ati nina
Unakosa maneno? Ni kawaida yako?
Si kawaida yangu, hizo ni vitu za kawaida. Naulizwa hapa mbona navaa jezi ya Shomari, mbona nimevaa jezi yako?
Huyu ni rafiki yangu, kwa akivaa jezi na noma.
Nishachanganyikiwa hapa nikasema vipi tena?
Hamna, mshikaji wangu, mwanangu.
Vipi lakini mambo yanaenda?
Anaenda uone mimi na jezi yake.
Okay. Niomba tuone.
Hawezi kugeuza.
Oja tu.
Ya kwake kweli.
Nataka nione jina.
Kweli yake.
Au unadanganya.
Kweli yake.
Vipi lakini maandalizi yako vyema?
Haya, hapo vizuri, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Unarejea sasa kivingine baada ya kutoka kwenye under 20.
Tupo nyumbani hapa. Kwa ukiwa nyumbani lazima uwe na nguvu.
Semaje nasema mwatumia kwamba ile clip ya kusema kwamba nyie ni mama mwenye nyumba, mnapambana vipi sasa?
Lazima tupambane hapa nyumbani.
Sasa baba mwenye nyumba, mama mwenye nyumba.
Kwa siba mwenye nyumba.
Sasa utakuwaje mama mwenye nyumba?
Semaje Ahmed Ally anasema nyie ni mama mwenye nyumba huo uwanja wake.
Sawa. Sawa, hamna shida.
Maandalizi yako binafsi yakoje sasa kuelekea game ya kesho kutwa?
Maandalizi yapo vizuri. Ndio kama unavyotuona tumetoka mazoezi. Kwa naamini tutafuata mbinu za mwalimu, kila kitu kitakuwa vizuri.
Wewe unajipanga vipi unakwenda kukutana na game tough kama hii?
Kwa sababu lazima ujipange kwa sababu ni mechi ngumu. Mpinzani ni mpinzani mgumu, moja ya timu kubwa. Kwa hiyo lazima ujipange kwa kufuata maelekezo ya mwalimu na ujipange wewe mwenyewe binafsi kwa ajili ya kutoa ushindani.
Pengine kuna mchezaji yote unamhofia pale Simba?
Hamna, timu nzima ni wachezaji wazuri. Ukiwa mchezaji huwezi kusema unamhofia mchezaji mwenzako, hapana. Ila unampa heshima yake kwamba ni mpinzani mgumu, kwa kila ambaye atakuwa amefanya vizuri kwa muda huu atapata matokeo.
Vipi malengo yako binafsi kwenye NBC Premier League ni yapi?
Kufanya kile ambacho zaidi nilichokifanya msimu uliopita.
Ulipokea tuzo tunaona ya mchezaji bora bila shaka under 20. Vipi safari upande wa KMC?
Tutaendelea kupambana. Tutaendelea kupambana, kila kitu kitakuwa sawa.
Okay, sawa, mimi niwatakie jamani kila la heri na maandalizi mema.
Asante sana, nimeshukuru mmefika hapa kutupatia time yenu. Inshallah tupatane siku ya mechi, labda tutatoka hapa tukicheka wote kama saizi.
Tutapatana. Kwa nini kucheka tu? Matokeo matatu yapo.
Si ndio? Ila mwenye si Mungu ndo ana determine. Ila wewe umeambiwa tia bidii, mengine tumwachie. Sasa sisi hapa bidii hapo.
Okay, kila la heri.
Inshallah.
Bwana, hawa ni baadhi ya nyota wa KMC akiwepo Ibrahim Mao hapa, lakini pia na rafiki yake kipenzi. Kama umemwona tumepiga na story mbili tatu hapa, wamezungumzia gemu ya hapo kesho kutwa itakuwa namna gani, lakini wao wanatazamia alama tatu muhimu. Bwana, mimi niko nyuma ya kamera, anaichukua picha hii nzuri kabisa ni Ulugu. Hakikisha una subscribe, comment na kulike. Karibu.